Lakini niseme kwamba soko huru la biashara Afrika nalo litatufungulia fursa kubwa ya kupanua biashara na kuvutia uwekezaji. Kwa nalo tulitumie. Tuna fursa kubwa Tanzania. Nilikwenda Ghana, nikaenda Angola ndani ya Afrika. Na wote, na nilishangazwa zaidi Ghana, wanazungumzia Mbeya Rice. Wanazungumzia Mbeya Rice Ghana. Angola wanazungumzia bidhaa za Tanzania. Nikauliza Ghana, why Mbeya Rice? Akasema Mbeya Rice, kama unaishi kwenye flat, ukichemsha kwenye flat yako, jumba lote lina harufu. Kwa hiyo we need Mbeya Rice kutoka Tanzania. Tatizo letu connectivity, jinsi ya kufikisha huko, na hiyo ndio kazi yenu private sector. Mkae mchemshe kichwa, tunapeleka vipi bidhaa kwenye nchi jirani ambazo connectivity haijafika. Si serikali tunajitahidi upande wetu, reli ya kati hiyo sijui tunakwenda mpaka DRC, tunajitahidi kwa upande wetu, ambayo tuna reli nyingine hii ya kawaida itakayokwenda Zambia tunaifanyia rehabilitation, ambayo itaweza kutuconnect na Angola. Sasa wakifika Kapiri Mposhi, safari inakwenda mpaka Lobito huko na kwengine. Tunajitahidi kufanya connection, lakini private sector mkiweka misuli tutakwenda haraka zaidi. Kwa connectivity ndani ya Afrika ndio tatizo letu, lakini bidhaa za kuuza tunazo. Kwa tujitahidi kuzalisha viwandani, lakini pia tuzalishe kwenye ardhi yetu ili tuuze.